Mathayo sura 3 na ile aya ya 10. Na imani wote mmefika, kama mmefika semeni amina. Na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Marafiki zangu wachungaji ambao tulikuwa pamoja nanyi jana, ikiwa utakumbuka kile kisa nilichowapeni cha mfugaji na mchungaji, ukisoma hili fungu ukaoanisha hapo, unaweza ukaongezea ufahamu wako zaidi kwa kisa kile ambacho tulitafakari pamoja. Muda haukunitosha kuwafikisha hapo. Lakini anaposema na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa lugha nyepesi, kinachotokeza hapo kama ujumbe kamili ambao ndio limekuwa kichwa changu cha somo ni ujumbe unaosema ni lazima tuzae matunda. Jamani, ni lazima tuzae matunda. Ikiwa hatuzai matunda, andiko limesemaje? Kwa hiyo kama kuna habari ya kukatwa na kutupwa motoni, maana yake ujumbe unaotolewa hapo ni kwamba ni lazima kila mmoja wetu azae matunda. Tena yanatajwa matunda mazuri. Mbele ya safari huko utanielewa na hata kwa nini Biblia inasema matunda mazuri. Kwa hiyo wapendwa, ni lazima tuzae matunda. Hii utakubaliana na mimi. Hata mtu tu anapokuwa ameoa, ameolewa, wakati wahusika wao wenyewe wanatazamia pia wakati fulani waone matunda fulani hivi, panatokezea uzao hivi. Hata ndugu jamaa, marafiki wanatazamia kuona kuna watoto wanazaliwa kwenye familia hiyo. Na ikiwa watoto watachelewa, utaona panaanza kutokea maneno, manunguniko na hivi, na hata wengine utasikia wanasema, oh, anakula tu na hivi, oh, sijui anajaza nini, vitu vya namna kama hizo. Lakini hata wewe tu mpendwa unayenisikiliza na wewe unayenitazama, ukipanda mti pale nyumbani kwako, kwenye kiwanja chako mahali fulani, mti wa matunda, na mti ule mwaka nenda mwaka rudi, unaumwagia maji, unaweka mbolea, lakini mti ule hauzai matunda. Hebu tuambiane ukweli wapendwa, ule mti utashughulika nao namna gani? Utaukata, utauondoa. Kwa nini? Kwa sababu hauzai matunda. Asanteni sana. Ndiyo maana andiko hili linasema na shoka limekwisha kuwekwa tayari penye mashina ya miti. Bwana asifiwe. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo mpendwa, kumbe ni matazamio ya Mwenyezi Mungu wewe na mimi ambao tumeitwa na kwa kweli tukaingia kanisani, tazamio la Mwenyezi Mungu ni kutuona sisi tukizaa matunda. Yaani kama vile tu ambavyo wewe umesema ule mti ukiupanda nyumbani hauzai, utauondoa, Utaukata maana hauzai. The same. Andiko linasema Bwana atatuondoa. Jamani, Bwana atatuondoa ikiwa hatuzai matunda mazuri. Sasa pana ujumbe mkubwa hapa ambao nataka niuwasilishe kwako asubuhi ya leo. Kumbe tunaweza tukaitwa washiriki hai wa hapa Mkimbizi, washiriki hai wa pale Iringa Gangilonga, wa pale Ngomeni, wa pale wapi Kigalagalo, wa pale maeneo yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaitwa washiriki hai wa kanisa, lakini hatuzai. Na ndiyo Marko sura ya 11 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 14 utaona maandiko yana neno la kutuambia hapo. Marko 11 mstari ule wa 12 mpaka wa 14. Kama mmefika niambieni amina. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone katika samahani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wakasikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia hiyo habari? Kumbe wakati hata sasa nimetangulia kukuambia ya kwamba mpango huu wa injili wa mlipuko wa uinjilisti 2025, njozi hii imeanzia pale division, sawa, lakini nataka uitazame katika sura nyingine hapa. Kumbe ajenda ya habari ya kila mtu kuzaa matunda ni ajenda ya Mungu mwenyewe. Anahitaji kila aliyeitwa na kuitika kutoka kwake papatikane matunda. Na ndio mfano wa mtini huo. Mfano wa mtini huu unapotolewa, Yesu akitazamia kuona matunda katika ule mti, akifika kwa ule mti haoni matunda. Kwa lugha nyepesi, nini alichokifanya Yesu kwa ule mti vile haukuwa na matunda? Alifanya nini? Aliulaani. Yaani mti ukalaniwa pasipatikane kwake matunda tangu wakati huo hata milele. Kwa sababu Yesu alitazamia aone pana matunda katika ule mti, lakini kaenda katika ule mti hapana matunda. Laana inatangazwa juu ya ule mti. Hapa pana ujumbe mkubwa sana kwangu mimi na wewe ambao tumeitwa na tukaja kanisani. Mwenyezi Mungu anatazamia kutuona tukizaa matunda. Haleluya. Na ikiwa hatuzai, habari ndiyo hiyo. Mfano wa mtini ni mfano wa Mkristo kujitoa, lakini kwa habari ya matunda zero. Zero. Na mti ule ulisimama kama taifa la Wayahudi, ambapo kutoka kwa taifa hilo Mwenyezi Mungu alikusudia kutokea kwao jamii nzima ya ulimwengu ivutwe kuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa ni Waadventista wa Sabato safi kweli kweli, lakini Hawazai. Yesu anataka tuzae matunda. Na ndio nikualike usome kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 pale. Sura ya 23. Katika Mathayo sura ya 23 aya ya 27 na 28 pana maneno magumu hivi kidogo. Maandiko yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Jamani, mmesikia hayo maneno? Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo nanyi kwa nje mwaonekana watu na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Sasa hapa tunaona habari ya ole. Mkazo uko pale pale tu kwenye kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona tunaitwa wanafiki. Na mimi nikatafuta kujua maana zaidi ya ile ninayoifahamu ya neno mnafiki. Nikauliza watu wawili watatu, nikaona maelezo yao wanapoeleza habari ya mnafiki, nao nikasikia. Lakini nikasema hebu nijisalimishe, niende kwenye kamusi kuu ya Kiswahili. Nikaenda kwenye kamusi. Bwana asifiwe. Na nilipoenda kwenye kamusi ya Kiswahili, kamusi kuu ya Kiswahili, nikaiuliza nini maana ya mnafiki? Ikaniambia hivi, mnafiki ni mtu anayefanya mambo kinyume na anavyosema au anavyoahidi. Mnafiki ni mtu anayefanya mambo au anayesema kinyume na anayetenda kinyume na anavyosema ama anavyoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mnafiki. Na ndio nataka nikusogelee karibu wewe mpendwa mshiriki mwenzangu, ya kwamba ukiongea na mshiriki yoyote katika kanisa na ukamuuliza tu swali hili ya kwamba hivi katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ajenda namba moja kabisa kwenye kanisa hili ni nini? Hebu mniambie wapendwa, ni nini? Uinjilisti. Asante sana. Ningeliuliza hapa mchungaji mmoja baada ya mwingine kwamba pale Gangilonga pale washiriki mko wangapi? Na kama kweli ajenda ya uinjilisti ni ajenda namba moja kwa kila mshiriki wa kanisa na kanisa lenyewe tangu mianzo ya kanisa lile, maana yake pangelikuwa na mafuriko ya washiriki, hata kama tumekata mitaa, tumekata na hivi pasta, sawa, lakini nataka nikwambie ingelikuwa zaidi ya hapo. Hapa Kihesa, Mkimbizi, hapo Kigalagala, hapo wapi, kona zote zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda hii tunasema ni namba moja.
Na tunasema popote pale, jamani, ajenda yetu ni uinjilisti. Sasa hapa mnafiki anatajwa, anasema hivi, ni mtu anayefanya mambo kinyume na anavyosema au anavyoahidi. Kwa nini tuitwe wanafiki? Ndio maana tumekuja kwa pamoja tukatae kuitwa wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kile tunachokisema kwa habari ya uinjilisti, ya kwamba tumeitwa na kuja kanisani, sawa, hatukuitwa kuja kupasha joto viti hivi, badala yake kweli tumeitwa tukaja, lakini bado Yesu anatutuma twende tena tukawalete wengine kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Na kwa namna pekee sana, ingalikuwa heri wewe ukikataa kuwa mnafiki, ukatimiza yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ili tuzae ni lazima tupate utungu. Unajua, ninapokaza hapa habari ya kwamba kila mtu imempasa kuzaa, wakati fulani inaweza ikawa ngumu hivi, inaweza ikawa ngumu hivi kwa namna fulani, lakini hebu uelewe hiki ninachokisema ya kwamba ili uzae ni lazima uwe na utungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inanikumbusha mtu mmoja, mwanafalsafa maarufu sana, anaitwa Socrates. Socrates siku moja, masaa ya mchana kabisa kweupe kama hivi, mtu ambaye alikuwa na jina kubwa, akatoka nyumbani kwake akiwa amewasha tochi namna hii, na anapita katika ule mji mkuu wa pale, mji mkuu wao mkuu wa Greece kule pale Athens. Anapita kwenye masoko ya mji ule, anatembea namna hii akiwa amewasha tochi mchana, saa 6 jua linawaka kali, anatembea amewasha tochi namna hii, anatembea amewasha tochi namna hii. Watu wanashangaa, wanasema huyu mzee amekuaje leo? Mbona hapana giza, lakini yeye anatembea amewasha tochi? Watu wanashangaa, jamaa anatembea amewasha tochi, anatembea amewasha tochi mchana. Sasa waandishi wa habari kama marafiki zangu hawa hawakumchelewa, wakamuwahi na vyombo vyao, wakamwekea wenye maiki, wenye tape recorder na hivi, wakamwekea hapo. Mzee, hebu tuambie, kulikoni mchana na jua linaangaza namna hii, wewe unatembea umewasha tochi mchana kweupe, labda umepata shida kidogo hapa gorofani hapa. Anasema niko sawa sawa, niko vizuri. Sema nini sasa kutembea umewasha tochi mchana kweupe na jua linaangaza namna hii? Hebu sikiliza jibu la Socrates. Socrates akamwambia, japo kweli ni mchana na nuru inaangaza kabisa, lakini bado watu wengi katika mji huu wa Athens wamo gizani. Naona huyu bwana alichokuwa amekusudia kufikisha ujumbe. Anasema wakati japo nuru inaangaza namna hii, wakati nuru inaangaza kwa kiwango hiki, mchana kweupe kweli, lakini habari njema ni hii, bado watu wengi sana wamo gizani. Sasa Socrates alikuwa na imani yake pia kwa miungu yake, ambayo alitamani jamii nzima ya Wayunani ielewe na kuelekea katika imani aliyokuwa nayo, awatoe katika imani ya miungu ya taifa ambayo taifa walikuwa wakiamini. Sasa anasema japo nuru imeangaza na ni mchana kweupe kweli, Lakini bado wengi wamo gizani. Nataka nikutoe kwenye ufahamu wake, nikulete sasa kwenye uhalisia wenyewe. Pamoja na kwamba Yesu Kristo amekuja na nuru yake imeangaza na inaangaza kote kote, bado pana watu wengi sana wamo gizani. Kuna ndugu zetu wengi, kuna wafanyabiashara wenzako, kuna wafanyakazi wenzako, kuna wakulima wenzako, kuna majirani zako, bado wamo gizani, na wengi kila uchao wanalala mauti pasipo kukutanishwa na Yesu. Ndio maana nimekwambia huwezi ukazaa ikiwa hauna utungu. Ni lazima uumie kwa ajili ya ndugu zako ambao wanafia dhambini, kwa ajili ya ndugu zako wanaofia dhambini pasipo kumjua Yesu. Lazima uumie kama matokeo ya maumivu ya marafiki zako, wafanyabiashara wenzako, majirani zako, ndugu zako. Hautulii hata umewakutanisha na Yesu. Hebu punga mkono kama unanielewa. Na ndio maana nasema ili uzae ni lazima upate utungu. Huwezi kuwaleta walio gizani kama huna utungu. Swali tu ni hili, unaumia kiasi gani mpendwa Mwanairinga na CTF kwa ujumla, na hata wewe mtazamaji unayenitazama, unaumia kiasi gani unapowaona watu wanafia gizani ama dhambini? Sasa ili tuzae ni lazima tupate utungu. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura 3 ile aya ya kwanza mpaka ya 10 pale, utasoma kwa nafasi yako. Jambo lolote ili liwe na mafanikio lazima liwe na maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mhudumu, hapo utakuta andiko linakuambia kula gombo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ni mhudumu, huwezi ukasema ninakwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba na wewe ni mtupu kabisa, huna chochote ulichomeza neno. Na leo tumekuwa na kizazi cha namna ya pekee sana, hatusomi neno la Mungu. Na ndio maana tumekuja hapa Iringa pia, tukiwa kwenye kona mojawapo ya jimbo letu hili la CTF, kukumbushana, jamani, tusomeni Biblia, maandiko matakatifu, tujilishe hilo neno, na kama matokeo ya kujilisha neno tutakuwa na nguvu, tutakuwa na kitu ambacho kitatusukuma kwenda kuambia wengine habari hizo njema za wokovu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huwezi ukaenda kama mhudumu pasipo kujilisha neno. Lazima tule neno ndipo twende. Toa muda wako pia. Lazima tujitoe kikamilifu kwa ajili ya kazi. Lazima tukubali kutoa mali zetu, muda wetu, nguvu zetu na kadhalika, ndipo tutaweza kuzaa. Hatuwezi kuzaa, ni lazima tupate utungu ndipo tutaweza kuzaa. Sasa suala la kuzaa si lele mama. Suala la kuzaa, wachungaji, si lele mama. Si lele mama. Kina mama wanaweza wakanielewa vizuri ninaposema swala la kuzaa si lele mama. Wale ambao wameshazaa, lakini punga mkono namna hii kina mama. Bwana asifiwe. Swala la kuzaa si lele mama. Pale leba kelele zinazopigwa sio za kitoto.
Wakati fulani naambiwa hata wengine huwa wanatukana kabisa hata mpaka waume zao, na utadhani kwamba hilo zoezi halitaendelea tena. Lakini utashangaa siku chache tu hivi kidogo, mama tena tumbo limesogea mbele. Lakini nini ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba suala la kuzaa si lele mama. Wewe kama mhudumu wa Injili, tegemea pia changamoto. Haleluya. Na changamoto za namna yoyote katika utumishi wako ili uzae, zenyewe zitakuja, zisikukatishe tamaa. Haleluya. Wakati fulani utalazimika kutoka hata wakati wa jua kali. Wakati fulani hata mvua zitakukuta njiani. Wakati fulani hata unaweza ukasemewa maneno magumu. Nataka nikutie moyo, habari ya kuzaa matunda si lele mama. Lazima changamoto zinakuwepo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wote tunaohusikana na Injili, tegemea changamoto, lakini zisikukatishe tamaa. Mika sura ya 4 aya ya 9 na ile ya 10. Mika sura ya 4 aya ya 9 na ile ya 10. Maandiko utasoma hapo, najaribu kufukuzana na muda wako, lakini nachotaka nikikazie pale ni hiki: huwezi kuzaa. Habari ya kuzaa si lele mama. Ni lazima uumie. Bwana asifiwe. Ni lazima uteseke. Ni lazima uhangaike kama mlei, kama mshiriki katika habari nzima ya kuzaa matunda. Na ndio utamuona Yesu katika maisha yake na utumishi wake wote. Si zaidi ya mara tatu hivi utamuona Yesu akipanda chombo cha usafiri. Na usafiri wenyewe ni punda mzee, na wakati fulani mashua. Utamuona akipanda milimani, utamuona akishuka mabondeni, utamuona akienda mijini, akienda huku na kule kwa miguu, katika mpango mzima wa wokovu wako na wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa habari ya kuzaa matunda, ni lazima kila mtu aibebe kama ajenda yake. Ndio, kuzaa matunda panaweza pakawa na gharama yake. Inaweza ikakugharimu muda wako, inaweza ikakugharimu mali, inaweza ikagharimu nguvu zako. Pambana kwa kadri inavyowezekana hata umezaa matunda. Haleluya. Maana kwa kweli ikiwa tuzai matunda, dada yangu, kukatwa kunatuhusu. Jamani, kukatwa kunatuhusu. Na ishi kukatwa, andiko limetuambia na kutupwa wapi? Motoni. Na katika nimekwambia habari ya kwamba katika maisha ya Yesu, Yesu mwenyewe utamuona akihangaika, akienda huku na kule katika mpango mzima wa wokovu. Na hivyo hata sisi hatuna budi kukubali kwamba tutapitia uzoefu mgumu wakati fulani, lakini hata roho moja imeokolewa. Mwanamke akijifungua, huyu ambaye nimesema anapiga kelele zote wakati wa kuzaa, mwanamke akijifungua, machungu yote yanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikualike sasa, soma kitabu cha Yohana sura ya 16 na ile aya ya 21. Yohana 16 aya ya 21. Yohana 16 upande wa Agano Jipya, naona kuna mtu anafungua Agano la Kale. Naenda huku mwishoni. Yohana 16 mstari wa 21. Katika vitabu vya Injili hapa. Kama mmefika semeni amina. Katika kitabu cha Yohana 16 aya 21 maandiko yanasema, mwanamke azaapo Yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kwa watu wa Iringa, nikisema Iringa namaanisha makanisa yote ya kanda hii na wote tuliojumuika hapa na hata marafiki wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Tamanio langu vile kila mshiriki, kila mmoja wetu atajihusisha. Ndiyo, hata kama tutapitia uzoefu wa namna zote, changamoto za namna zote, lakini ifikapo Disemba 2024 tushangilie wenye mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Machungu na maumivu yote tufurahi kwa kuyaona mavuno ambayo tumeyaleta kwa Bwana. Mwanamke yuna huzuni wakati wa kuzaa, lakini anapokuwa amezaa basi furaha inatawala. Mpendwa, furaha itatawala baada ya kuzaa matunda. Sasa si swala la kuzaa tu, niseme hili pia, iko kanuni ya kuzaa, kanuni ya Biblia ya kuzaa. Maana nikisoma hilo fungu la mwanamke akijifungua machungu yote hutoweka, Biblia inapoongea habari ya mwanamke kiunabii inatuambia nini jamani? Kanisa. Kanisa. Kwa hiyo ninapoongea habari ya mwanamke, naomba wewe tembea kabisa na tafasiri hii ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema mwanamke azaapo yuna huzuni, fungu nililosoma pamoja nawe hapo mbele. Sasa nataka nikupatie kanuni ya kuzaa. Yohana 15 mstari wa 16. Maandiko yanasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Hiyo ni kanuni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya. Hii ni habari ya kuzaa matunda. Kanuni. Mwende mkazae matunda. Kule tuliposoma kitabu cha Mathayo 3:10 ilisema mti usiozaa matunda mazuri. Hapa anafafanua, anasema matunda hayo yakikaa, ndio tafasiri ya mazuri nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote, jamani, hebu semeni lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Sasa hapo hajasema labda mkitaka jambo fulani tu, lolote. Kumbe wakati Mwenyezi Mungu tamanio lake ni kutuona kila mmoja wetu akizaa matunda, bado pana ahadi ya mibaraka kwa huyo azaae matunda. Haleluya, haleluya. Pana mbaraka wa namna yoyote azaae matunda, akimwambia ninahitaji, Bwana atamtendea. Haleluya. Kwa hiyo tusiishie kuzaa wapendwa, tusiishie kuzaa, bali tunatakiwa kuzaa na kuwalea. Waswahili wana msemo wanasema kuzaa si kazi, bali nini? Kulea ndio kazi. Na hiki ndicho Yesu anachosema, mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Ndio maana nimeweka mkazo mkubwa sana katika habari ya personal Evangelism, uinjilisti wa mtu mmoja mmoja. Uinjilisti huu hauhitaji hata kibali. Oh, kibali sijui cha UCD, oh, sijui kibali cha nani. Yaani ni wewe tu kwamba sasa ninaamua kwenda, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Uhitaji kibali. Uhitaji ruhusa. Na anasema tusiishie kuzaa bali tunatakiwa kuwalea. Tusiwe kama wale akina mama na akina dada wanaozaa na kuwatupa watoto. Na hii ndio maana hatubarikiwi. Watu wanakuja sawa, kesho wanaingia kwa mlango huu, wanatoka kwa mlango wa nyuma hivi. Wanaingia kwa mlango huu, wanatoka kwa mlango huu. Ndio maana hatubarikiwi. Tunapaswa kuzaa, na tunapozaa tunawalea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna pekee sana, kwa namna pekee sana, wakati nimekupatia kanuni ya kuzaa, naomba sasa niseme na wewe katika hili. Mwanamke nimekwambia ni kanisa. Nataka nikuonyeshe mwanamke asiye na akili wakati wa kuzaa. Mwanamke asiye na akili wakati wa kufanya nini? Wa kuzaa. Hii lazima tusome hii. Hosea 13 mstari wa 13. Mwanamke asiye na akili wakati wa kuzaa. Mwaka huu tunasema ni mwaka wa kazi. Tunahitaji walau kila mtu alete roho moja. Bwana asifiwe. Mwanamke asiye na akili wakati wa kuzaa. Na imani mmefika. Hosea 13 mstari wa 13. Utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata. Yeye ni mwanamke asiye na akili. Maana wakati umewadia ambao haimpasi kukawia mahali wapenyapo watoto. Umesikia hayo maneno? Punga mkono hivi akina mama, Bwana asifiwe. Punga namna hii. Haleluya. Utungu wa mwanamke mwenye mimba utampata. Ni mwana asiye na akili. Maana wakati umewadia ambao haimpasi kukawia mahali wapenyapo nani? Watoto. Sikiliza, nisikilize. Nisikilize, unaweza ukawa unasoma wakati fulani Biblia na unaisoma kama gazeti, huielewi vizuri. Ni habari ya kuzaa. Mwaka huu ni mwaka wa kazi. Tunasema kila mshiriki walau alete roho hii. Sasa mwanamke asiye na akili, Biblia inaeleza utungu umemshika kabisa, wakati wa kuzaa umefika, alafu achangamkii kukaa mkao wa kuruhusu mtoto azaliwe mahali wapenyapo watoto. Hebu punga mkono kama naeleweka kwako. Huyu mwanamke huyu, kanisa labda la Kihesa hapa, badala ya kukaa mkao wa kuzaa, yeye anakaa namna hii. Huyo mtoto atatoka? Huyo mtoto atatoka? Lazima afie huko. Ni wakati wa kuchangamka, kukaa mkao wa kuzaa, yumkini roho moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninafahamu wakati tunasema huu ni mwaka wa kazi, huu ni mwaka wa kazi, na kila mtu imempasa kuzaa matunda. Kuna mtu Tunasema ni wakati wa kuzaa kwa mali zako ambazo Mungu ameweka kwako. Jamani, tunahitaji kuhubiri. Jamani, tunahitaji kwenda kujenga hiki, tunahitaji kushuhudia, tunahitaji labda machapisho. Tuchukue machapisho kwa wainjilisti wa vitabu, tupeleke maeneo ambayo tunakusudia labda mwezi wa ngapi kwenda kuhubiri huko, tutangulize hizi mbegu ziende huko. Mali tunazihitaji. Wewe mshiriki wa hapa Kihesa, wewe mshiriki sijui wa pale Gangilonga pale, Mungu kawekeza mali kwako, tunazihitaji hizo mali ili tukazae. Wewe wakati huo umekaa namna hii na mali zako. Tunahitaji muda wako. Hebu toa muda wako tuzae, toa muda wako tuzae. Wakati huo kabisa wa utungu tunahitaji tuzae, wewe muda wako unaubania namna hii. Tunahitaji nguvu zako. Hapa pastor ametangaza nguvu zitatumika za washiriki kwenda kuanzisha shughuli za nguvu zinazohitaji nguvu. Nasema jamani, sasa tunahitaji nguvu. Wewe wakati ambapo tunahitaji nguvu zako, wewe kaa mkao namna hii. Ni lazima tuzae matunda. Bwana asifiwe. Mwanamke asiye na akili wakati wa kuzaa atakaa huu mkao ninaowaonyesha. Na mimi ninatamani kanda nzima hii ya Iringa, Mufindi, Mafinga, huko kote tukae mkao wa kuzaa matunda kwa mali zetu, kwa nguvu zetu, kwa muda wetu, na CTF nzima kwa ujumla, tukae mkao wa kuzaa. Na ninapoenda kumaliza, nataka tu nikwambie, tunaweza kuwa tumekula neno kama nilivyokuambia pale mwanzo, lakini tukajisahau wakati wa kuzaa, tukajisahau kwa mali zetu kama ninavyowaambia, tukajisahau kwa muda wetu, tukajisahau kwa nguvu zetu. Na unajua, binafsi mimi nimechagua kuwa mwanamke mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Na kupendekezea na wewe usiwe mwanamke asiye na akili wakati wa kuzaa. Uwe mwanamke mwenye akili wakati wa kuzaa. Tenga muda wako, andaa bajeti binafsi ya kusapoti mpango huu wa Injili. Jitoe pia kwa nguvu zako na kadhalika. Jamani, ni muda wa kuzaa. Haleluya. Ni muda wa kuzaa. Ualikaji katika mikutano ya neno la Mungu. Je, utakuwa tayari kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu, kwa watoto wake? Ni wakati wa kuzaa. Habari gani kuhusu maombi? Hivi kanisa lako na wewe binafsi umeomba ama unaomba kiasi gani kwa ajili ya mpango mzima wa mlipuko wa uinjilisti 2025? Ombea mpango huu kwa bidii zote. Bwana Yesu asifiwe. Na niweke mkazo huu, tunatamani sana tuzae matunda mazuri. Na anatuambia mwende mkazae na matunda yenu yapate kufanya nini? Kukaa. Hayo ndio mazuri. Bwana asifiwe. Sasa wengi wetu tunafanya wakati fulani. Jamani, tunafanya nini? Tunafanya. Ila vile sisi wenyewe hatujajilisha gombo, hatusomi neno. Nikazie hiki kitu. Kama matokeo yake leo wengi tumezaa kanisani watoto njiti. Jamani, tumezaa watoto njiti. Nikisema hivyo hapa sinaeleweka?
Njiti ni mtoto ambaye hajafika muda wake eti. Pastor, tumezaaje tena watoto njiti? Iko hivi. Mama, dada yangu hapo, labda una house girl, una house boy pale nyumbani, umeagiza sijui kutoka wapi huko, sijui wapi ndani ndani huko, amekuja pale. Sawa mama, vipi? Sema karibu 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 wewe, sawa, asante. Wewe sasa katika swala la imani vipi? Mimi bwana ni Kristo wa imani fulani hivi. Mimi ni Ijumaa hivi. Sema sasa hapa sisi ni Waadventista. Na wewe sasa hapa kwenye familia sisi hapa asubuhi, jioni, Jumamosi, it is a must, wote tunakwenda wapi? Kanisani. Vipi wewe sasa itakuwaje hapa? Unajua huyu house boy au ama house girl atasemaje? Sema haina shida, tutaenda tu. Anakuja ya kwanza, ya pili, nakutana hapa na Pastor Shitunguru Maduka. Siku hiyo kwake ametangaza ubatizo. Sasa si ubatizwe sasa, walau tuwe pamoja kabisa vizuri. Na kweli anafanya nini? Anabatizwa. Maana akicheza kazi yake imefanya nini? Haribika. Anabatizwa kwa msukumo wa nafasi yake ya house boy ama house girl. Safari ya maisha hii ni kama vyombo kwenye glass. Wakati fulani unashangaa tu vimegongana hapo, si ndio? Mkwaruzo unatokezea katikati ya maisha yako, yeye house girl, house boy hapo nyumbani, na unamtangazia sasa, rafiki, utarudi kwenu huko Mbalizi, sijui wapi utakwenda. Na kweli anaondoka. Swali ni hili, tuambiane ukweli. Akiondoka siku tu ya pili, hata akiulizwa hivi, wewe unasali dini gani? Anasema ni Mwadventista. Biashara imeishia hapo. Hao ndio ninasema watoto njiti tunaowazaa. Na makanisani majina hewa yamejaa, maana watu walizaliwa njiti. Sina ubaya na house girl, sina ubaya na house boy, lakini ninatamani huyu house boy anapokuja kwako, huyu house girl anapokuja kwako, wewe ambaye umekula gombo, jifunze neno la Mungu pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wakati ufike, yeye mwenyewe kwa kuufahamu ukweli wa neno la Mungu, yeye mwenyewe aseme kwa kweli na upokea huu ukweli, na ninamwamini huyu Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndiyo safari iendelee, hata mkwaruzane, hata mgongane. Akiondoka hapo, yeye muulize hata kesho yake, wewe vipi? Atakwambia mimi ni Mwadventista Msabato. Punga mkono kama umenielewa sasa. Jamani, ni wakati wa kuzaa. Ni wakati wa kuzaa. Ninatamani kila mmoja wetu achague kuwa mwanamke mwenye akili wakati wa kuzaa. Kanisa lenye akili wakati wa kuzaa. Kama ni kwa mali zako, kama ni kwa nguvu zako, kama ni kwa muda wako, fanya kila linalowezekana. Ifikapo Disemba 24 uwe na roho zilizokuja kwa Yesu. Unasema, Pastor, huu mpango wa Mungu huu ninaupokea. Simama, simama, simama. Sema, nachagua kuwa mwanamke mwenye akili wakati wa kuzaa. Na vile mwaka huu ni mwaka wa kazi, kwa mali zangu, kwa muda wangu, mimi nitafanya kadri linalowezekana, na kwa neema ya Bwana walau nilete roho moja itakayokuja na kukaa. Mungu awabariki sana. Jamani, Mungu awabariki. Kama mmesimama mnamaanisha, Mungu awabariki sana. Tunapoenda kuomba sasa, nimwalike Mchungaji David Mbaga. Huyu atatuombea. Lakini kabla hajaomba, Huyu ndiye mkurugenzi wetu wa huduma CTF. Aseme maneno machache hivi, maana alasiri ya leo tutakuwa na jambo letu kama CTF hapa. Bwana asifiwe.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Amen.
Saa 8 tuna maombi maalum ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Usikose. Yale maombi ni maalum. Huwezi kwenda kwa nguvu zako. Tunahitaji nguvu. Kama ulikuja hapa huna chakula, wengine wamekuja na vyakula vyao, share chakula na mwenzako.
Amen.
Asiondoke hata mtu huyu. Aliwaambia wasiondoke. Na mimi nawaambia msiondoke.
Amen.
Turudi hapa saa 8 tupate maombi ya ujazo. Bila Roho hatuwezi.
Tuwezi.
Lakini kwa Roho wa Mungu miujiza mikubwa inakwenda kutendeka. Fumba macho tuombe. Baba, tumeitikia wito. Kila mmoja wito ulivyoitwa amekubali kuwa upande wa yule mwenye hekima. Hakuna tena kuzuia kuzaliwa kwa watoto. Hatutaki kuwa wauaji. Tunahitaji tuwe waokoaji. Kila aliyesimama mpatie neema yako. Lakini Baba, nakusihi sana, kama ulivyoshuka wakati wa Pentecost, ukashuke kwetu hapa. Najua kuna wenzetu ambao wako mbali, ukatuunganishe kuwa kitu kimoja. Ninakusihi sana, maombi yale yakifanyika wakati wa uzinduzi, nguvu isiyo ya kawaida ikashuke kwa kila aliyeko hapa, na wakaondoke na nguvu hii, wengi wavutwe kwako.
Amen.
Neema yako yatosha, tenda utakavyo, maana we ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana awabariki sana.